Niambie bwana mdogo. Nimeitikia wito wako.
Sawa sawa. Unajua brother, kuna kitu sana mimi kinanichanganya akili yangu. Kinanivuruga kabisa akili yangu. Na kwa kuwa mimi na wewe ni wanaume, sisi wote tushakuwa wanaume, nimeona wala hamna haja ya kufikishana mbali, ila nikuelekeze tu, nikuelezee na wewe. Ndugu yangu bwana, mimi nikikuangalia tu kwa macho ya kawaida, kwa muonekano wako jinsi ulivyo, wewe uko sawa sawa na mimi tu. Kimuonekano na kiumri tuko sawa tu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hiki kitendo ambacho mama kifanya wewe na mamangu ni jambo ambalo kiukweli haliko sawa. Inawezekana sawa kwa upande wako wewe ikawa una enjoy, unafurahi. Inawezekana ikawa iko sawa kwa upande wa mama. Lakini mmejaribu kufikiria na upande wa pili kutakuwa kuna athari gani? Mmefikiria mimi nitaonekana vipi mtaani hapa vijana wenzangu wakiniona? Je, umefikiria mama yangu ataonekana ni mtu wa aina gani katika jamii inayomzunguka hapa kijijini? Lakini kitu cha tatu, familia yetu unaweka katika kundi gani? Tutazalilika sisi, tutaonekana familia isiyokuwa na maana. Kwa hiyo ndugu yangu, nimeona tusifanye mambo yakawa mengi. Nimeona nikwambie tu kwamba nakuomba chonde chonde, tafuta tu msichana mwingine, achana na mama yangu.
Wewe ni bwana mdogo sana. Alafu sikufikiria kabisa kama point ndio ingekuwa ndio hiyo. Alafu pia nadhani hauyajui mapenzi, au niseme haujui nini maana ya mapenzi. Mimi ni baba yako na mama yako ndo ameshanipenda mimi. Kama una uwezo wa kumwambia mama yako asinipende mimi, nenda kamwambie. Alafu haujafundwa eh?
Sasa huko nakuelekea wewe, huko na kuanza kuelekea sasa, naona sasa unaanza kuleta dharau, si ndio? Unaanza kuleta dharau eh? Nisikilize kwamba kwanza nikwambie kitu kimoja. Naomba unisikilize kwa makini. Swala mimi kukuita tuje tuzungumze kistaarabu, kiutaratibu, sio kama nakuogopa. Hilo lijue kwanza. Alafu kitu kingine, wewe mimi hunishindi, yani mimi nakuweza kwa chochote kile, nakuweza vizuri tu. Ila nimekuita kistaarabu tuzungumze, tuelewane. Kwa hiyo unavyoanza kuleta dharau, tutagombana. Tutagombana, tutakorofishana, alafu tutaanza kunilaumu baadaye. Sio, unaelewa vizuri? Naomba nisikize kitu kimoja. Main point ni kwamba achana na mama yangu basi. Na nakupa onyo la mwisho. Sitaki, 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 sitaki tena kukuona ukiwa na mama yangu. Tutagombana. Tutagombana.
Sikuamini kama pointi ambayo umeniitia ndio hiyo. Alafu au mheshimu mamako eh? Wewe ni bwana mdogo, narudia tena. Alafu sijui haujafundwa. Hebu nisikilize. Unanikosea sana heshima kunipandishia hivyo. Sio, unanielewa? Alafu unapata wapi ujasiri wa kuniongelea maneno hayo mimi? Umeshaambiwa mimi ni baba yako. Hebu nisikilize. Sitaki nione unarudia tena upumbavu wako. Unaona hujafundwa, pumbavu.
Umeona sasa? Mama unaona? Hizi ni dharau hizi. Na umezitaka wewe hizi mama. Ona sasa mimi nanyanyasika. Huu ni unyanyasaji, hamna kingine. Wewe unafikiri ni nini sasa hii? Wewe unafikiri ni nini hii? Mimi sijafundwa. Mama umeyataka yote haya wewe. Umeona sasa? Lakini mimi naamini yote yatafika mwisho haya.
Sitakubali dharau za namna hii ziendelee. Yes, lazima atafika mwisho.
Dada yangu, mimi sio Mswahili hivyo. Na pia kama nilivyokuambia eneo lako nimelipenda. Kama tulivyosainishana pale, kilichobaki leo ni kukukabidhi. Hii ni pesa yako, ni milioni 2 taslim. Unaweza pia ukahesabu, unajua pesa hizi, pesa ni shetani.
Hata siwezi kuhesabu mpaka tulipofikia hapa. Mimi nakuamini.
Kweli.
Yeah.
Asante pia kwa uaminifu wako. Nimefurahi sana kupata eneo kama lile. Kiufupi nimelipenda, na pia muuzaji umekuwa unaenda sawa sawa na mimi.
Sawa, maana nilikuwa sina uwezo wa kuzipata hizi hela. Nimezipata, nashukuru Mungu sana. Nilikuwa nina shida. Mimi nina zangu.
Mimi niseme tu asante, nashukuru.
Sawa. Pia chochote kitakachotokea utaniambia. Pale ni eneo lako.
Hilo halina tatizo. Kikubwa tunaaminiana, mimi nakuamini na nadhani wewe pia unaniamini.
Yaani kwa hapa tulipofikia. Kaka mimi nakuamini hatari.
Basi sawa, mimi sina kipingamizi.
Haya. Sawa.
Haya.
Wifi.
Hey.
Bye.
Karibu.
Nashukuru.
Haya.
Mke wangu. Nishamalizana na yule. Kiufupi nimeshampa pesa zake na eneo sasa ni la kwetu.
Lakini baby, umemlipa pesa nyingi vile wakati kwetu kijijini 200,000 tu unapata eneo.
Bwana mke wangu, unajua eneo nimelipenda. Alafu pia riziki ya mtu ni ya mtu tu.
Ni kweli.
Si unajua nataka nifungue pale kiwanda, alafu kiwanda chenyewe wewe ndio msimamizi.
Kweli mume wangu. Mimi ndo nakupendaga hapo tu.
Usijali. Alafu of course leo nataka nile kuku. Yeah. Pesa hii, nenda kachukue kuku mimi na utanikuta nimepumzika.
Nakupendaga hapo tu mume wangu jamani.
Usijali.
Haya, niache niende basi.
Please, kuwa makini.
Usijali mume wangu.
Kweli, nakuamini. Yes, hello? Hapo hapo ulipofika hapo. Kuna kibanda cha mkaa kimeandikwa Jojo Face. Sasa ingia nacho kushoto, ukinyoosha hapo utakuta mbuyu mkubwa, ukiuzunguka kwa mbele utakuta kuna kijumba kimoja hivi cha udongo. Ukienda mbele utakuta mti wa mwembe. Ya, ukinyosha moja kwa moja utanikuta. Ya, usijali. Haya, poa.
Baby, huyu ni nani?
Yes. Huyu sekretari wangu. Ya, nahitaji hapa juu nyumbani kwa sababu wamezoea kuniona kwenye magorofa tu. Sasa hivi nataka wanione huku huku. Wanasema nyumbani ni nyumbani. Na nikifa nahitaji nizikwe hapo chini ya mwembe. Ili yakidondoka maembe mnakimbilia mnachukua. Sasa nataka yakidondoka tu maembe, natoka kwenye kaburi langu, nachukua embe na kula narudi zangu kaburi.
Hebu acha utani. Kwani ni yako tukomoe au?
Bibi tena. Sadakta. Haya ndo makazi yangu mapya na sasa hivi ndo nitakuwa naishi huko. Kuhusu mjini sasa hivi hata sipatamani tena. Labda tu itokee nimekwenda kucheki tu mazingira yangu kidogo na kurudi.
Sio pabaya sana, pataendana na wewe, lakini mimi kuishi huku hapana, sitoweza.
Vijana nyie, vijana mna mambo mengi, hamtaweza kuishi kijijini. Lakini bila kupoteza muda, huyu ni wifi yako.
Wifi.
Vipi haya? Ofisini kuna semaje?
Ofisini sio pabaya sana, pako safi, lakini kilichonileta huku zaidi ni habari njema. Wale wazungu wameshakuja Dar es Salaam na wanataka kuinvest kwenye kampuni yetu, na kibaya zaidi kinachonichanganya, kontena bado ziko bandarini, na ili zitoke zinatakiwa milioni 11. Sasa sijajua hapo bosi tutafanyaje.
Hapo ndio kichwa kinaniuma, kwa sababu akaunti yangu kubwa ya benki imefungiwa Na hiyo ndio ilikuwa na pesa nyingi, ilikuwa na milioni 30. Akaunti yangu ndogo ya benki ina milioni 5 tu. Sasa sijui tutafanyaje. Maana kama ungekuja juzi nilitoka kununua kiwanja. Kwa hiyo nimetumia pesa.
Baby,
Yes.
usiwaze katika hilo. Kwa kuwa mimi kijijini nina ardhi tena kubwa ya kutosheleza. Tenda kuuza ili upate hiyo pesa umpe uendelee na biashara, au unasemaje baby?
Kiukweli ni wazo zuri sana. Nimefurahi, nakupenda mke wangu.
Asante baby.
Tumefanikiwa.
Sawa.
Na ndio maana nakupenda.
Sijali mume wangu.
Kweli. Unajua chako ni changu na changu ni chako.
Mama, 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 sasa umeanza kuvuka mipaka mama. Mama hii umezidi. Hii sasa hivi mama hii umezidi, siwezi kukubali. Kwanza, kuna fikia hatua hiyo. Mama unafikia hatua unaanza kuuza viwanja. Unauza kiwanja unampa pesa yule jamaa. Ah, mama umefikia hatua mbaya jamani mama. Wewe mtu humjui juzi tu. Umekutana naye juzi, jana, leo. Ah, mama unamwamini vipi? Eh? Unamwamini vipi mama? Afu kwa bahati mbaya mama, unafanya mambo yote hayo, mimi sijui. Umenificha. Unamwamini vipi yule jamaa? Mimi wakupata taarifa kwa majirani. Wananiambia Kamondo mama kuuza kiwanja. Mimi wakupata taarifa kule. Ah, mama umenikosea sana. Haki ya Mungu mama umenikosea sana, na kwa taarifa yako ili siwezi kukubali kuvumilia. Siwezi kukubali kuvumilia. Na kuheshimu sawa, na kupenda sawa, sipendi kukuona unanyanyasika sawa, sipendi kuona unanungunika au unajutia kunizaa, lakini mimi nakwambiaje mama, kwa hili siwezi kukubali. Mama haiwezekani, inawezekana sio akili yako, utakuwa umerogwa wala sio bure. Haki ya Mungu mama, nakuelekeza ukweli. Eh? Unauza mpaka mashamba mama, hata aibu hauna. Ah! Mama umenishinda. Mama umenishinda mama.
Kamondo mwanangu.
Utaniua.
Tulia basi, usiwe na hasira. Punguza hasira. Kwani shida iko wapi? Eh? Ungeniuliza kwanza. Sio unaongea tu. Kamondo, subiri nikuulize.
Ah.
Kwani mwanamume si ndio kichwa cha familia? Si ndio mwanangu? Sasa kama ndio hivyo, yule babako ni mwanamume, ni kichwa cha familia, ni babako yule.
Mama, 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 naomba unisikilize mama, naomba unisikilize vizuri. Mama mimi nakuheshimu. Mwanzo ulikuwa unajidhalilisha wewe mwenyewe. Sasa hivi sasa naona umeanza na mimi kunidhalilisha sasa. Anafaa kuwa baba yangu mimi yule? Anaweza kuwa baba yangu wewe unaweza kumcompare na baba yangu kabisa? Eh? Kwa akili zako timamu kabisa. Anaweza kufanana na baba yangu mimi yule kikaragosi.
Kamondo, sikiliza. Naona unaanza kunipanda kichwani, si ndio? Unaanza kunipanda kichwani. Mimi mamako nimeamua. Yale maamuzi nimefanya mimi kama mamako. Umefikia hatua kunitukana mimi mamako, si ndio? Kwani shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Eh? Nimeuza, nimempa pesa babako ili maji aende akatutafutie mimi na wewe. Eh? Lingine wewe bado mdogo sana mwanangu. Umeelewa? Kama bado mdogo, yule babako anajua sehemu nyingi. Ndio maana nikampa ile pesa ili akafanyeje? Akatafute kwa ajili yangu na ya kwako mwanangu. Hebu mpende basi, mheshimu yule ni babako. Shida iko wapi? Au unataka tuishi ya mazingira ambayo tuchochea babako? Umelizika nayo, si ndio? Eh? Umelizika nayo mazingira aliyotuchochea babako?
Sawa mama, sawa, nisikilize mama. Sawa mama. Yule ni wewe ni mama yangu, sawa? Wewe ni mama yangu na inawezekana uko sahihi, lakini mama, hebu jaribu kuangalia changanua tu kwa akili yako ya kawaida ya kiutu uzima mama.
Niangalie nini? Wewe unataka niangalie nini? Eh? Kamondo. Yaani najuta hata kukuzaa. Haki yangu natume najuta, yaani tumbo langu hili. Bora hata ningebeba mkungu wa ndizi ile nikauze sokoni nipate pesa. Kuliko kukuzaa mtoto kama yeye. Mtoto huna adabu, mtoto yaani mpumbavu, mtoto hujielewi. Hivi Kamondo, sibi nikuulize. Hivi unavaa, unakula, unavaa. Unajua mimi ile pesa naipataje? Eh? Wewe una kazi yako kulala tu. Unajua mimi mnafanya nini ili kuipata ile pesa ambayo wewe unafanyisha unakula, unashiba na unavaa, unaonekana mtaani. Unajua mimi nimeipata wapi ile pesa? Sasa sikiza nikwambie, kama mimi naona sio mamako, nenda makaburini kamtafute mamako. Umeelewa? Naomba nenda makaburini kamtafute mamako. Wewe ni mwanamume kama mwanamume mwingine. Sasa tafute mamako nakwambia. Yaani na katafute mamako.
Mama, mimi sio kama nakuchukia.
Zamani ungejua machungu nao moyoni. Naona unapotea mamangu. Mimi sikuchukii. Ila nisamehe. Nisamehe tu. Mimi sikuchukii mamangu. Nakupenda sana. Nakupenda sana mamangu. Mimi sikuchukii. Naona unapotea.
Kamondo. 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 Tatizo.
Ah, nishtua baba.
Nakuita na kuona uko mbali. Unawaza nini?
Ah, wewe acha tu. Usione mtu anatembea, unaweza ukashangaa na mtu anazimika tu. Kiukweli Babra, mwenzako mimi nilikuwa sijakwambia tu, lakini mama yangu amekuwa kikwazo.
Mama yako?
Ndio. Tatizo ni mama yangu mpaka nakuwa na mawazo kiasi hiki. Kiukweli mama yangu ananinyima sana raha.
Nielezee kwanza nielewe vizuri, maana unanichanganya kiukweli.
Ni kweli Babra, nilikuwa sijakwambia. Siku za hivi karibuni mama yangu amepata mpenzi.
Sasa hilo ndio jambo ambalo linakuchanganya Kamondo?
Sio kama unavyofikiria Babra. Umeona, amepata mpenzi, lakini mpenzi aliyempata ndio tatizo. Tatizo sio kupata mpenzi, ila mpenzi aliyempata ndio limekuja kwa tatizo. Amekuja kupata mpenzi ambaye yani ukiniangalia mimi na yeye tuko sawa sawa, kuanzia kiumri hadi kimakamo. Yani ukiniangalia mimi na yeye utafikiri ni mkubwa na mdogo au kulwa na doto. Yani hatujatofautiana kitu chochote. Ina maana mama amekuwa sawa, yupo kwenye mahusiano na mtoto wake. Kwa maana nyingine.
Jamani. Mama,
wewe acha tu. Lakini hiyo haitoshi. Kilichokuja kuniuma zaidi, hiyo ningeivumilia. Lakini ambacho kimekuja kuniuma zaidi mpaka kinanifanya mimi nakonda, mama yule kijana amekutana naye siku chache tu, lakini amefikia hatua sasa hivi mpaka anauza viwanja alivyoviacha marehemu babangu.
Mama amekutana na jambo gani?
Anauza viwanja, basi auze, hamna tatizo. Anauza viwanja, anampatia pesa yule kijana bila hata mimi mwanaye kujua, na kuja kusikia tu taarifa kwa majirani kwamba mama yako kauza viwanja kampatia yule jamaa pesa. Mtu hamjui, kakutana hivi karibuni, mpenzi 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 mpenzi, ashaanza kufanya mambo yote hayo. Mimi kiukweli roho yangu inaniuma sana Babra.
Wifi, yani sina hata muda wa kukaa. Na haraka.
Jamani, sasa tungekaa hata chini, kikao gani cha haraka haraka hivi cha kusimama?
Amna, usijali wifi yangu, nitakuja siku nyingine tutakaa tutapiga story. Bosi, na habari njema.
Yes.
Kampuni yetu imepita. Na wale wazungu wamekubali kujisajili na sisi. Hivyo wametuahidi watatuingizia bilioni 1 kwenye kampuni yetu.
Kweli?
Kweli?
Kiukweli ni jambo la furaha sana. Kwa hiyo itakuwaje?
Wamesema Jumatatu ndio siku ya kusainishana. Hivyo basi ndio Jumatatu uwe kazini.
Hilo ondoa shaka. Mimi Jumatatu mapema sana nitafika. Ila kwa leo nenda mpaka kwenye kampuni ya usafirishaji, kachukue dokumenti zote, alafu inabidi usaini badala yangu, ili Jumatatu mapema nitakapofika nikukute nazo.
Basi sawa, acha niende nisipoteze muda. Wifi, kwa heri.
Jamani, karibu.
Kwa makini basi.
Nitakuja siku nyingine.
Usijali, ni jambo la kawaida hili. Unajua maisha yetu sasa yanazidi kuwa mazuri na pia viwanda vyetu sasa vitakuwa kisasa zaidi.
Nimefurahi hatari. Kwa hiyo tunaenda kubadilisha maisha eh?
Usijali, upo na mtu ambaye ana future ya mbali.
Sawa.
Kwa hiyo utaenjoy sana.
Sana mume wangu.
Nakupenda.
Mama, samahani nimekuita na jambo kidogo nataka niongee mimi na wewe. Kuhusu lile shamba ambalo nataka kuliuza. Sio vizuri mama, unauza bila kumwambia Kamondo. Naona sio vizuri.
Kwa hiyo wewe umeniita hapa, wewe mjumbe, mwenyekiti, katibu. Sasa subiri nikwambie, maisha ya kwangu mimi wewe hayakuhusu. Umeelewa eh? Wewe fuatilia ya Kamondo kama Kamondo.
Mama unakosea.
Kelele, nakosea nini? Ninachokosea mimi kitu gani? Mimi ni mzazi, alafu na maamuzi yangu kufanya lolote pale. Ni lile ni eneo langu. Umesikia? Sitaki tu utoke tu huko uje kuniingilia kwenye maamuzi yangu. Sipendi. Kuwa na adabu na tena kuwa na heshima. Umeelewa eh? Ukiendelea kuongea yule Kamondo atakushika.
Hapana mama, usikie.
Tulia basi. Lile eneo linakuhusu nini? Eh? Au wewe ulikuwa unatembea na marehemu mume wangu. Kwa hiyo roho inakuuma yani mimi kubaki pale na kuuza eneo langu, si ndio? Sasa kinachokuuma nini?
Hapana mamangu. Sijamaanisha hivyo mama. Nilikuwa tu nakushauri.
Una adabu? Kwani hakuna wakubwa kama mimi? Eh? Haujafundwa wewe mtoto, haujafundwa wewe? Unaweza kunisimamisha mimi mkubwa mzima kuniambia maneno kama haya? Sasa koma, shika adabu yako. Sipendi na sitakutani na wewe. Iwe mwanzo na mwisho. Kama hayo mambo yenu hayo. Wewe na Kamondo wako mkikutana tena kampe salamu. Nikisikia tena wewe ule mji utakushinda. Sura mbaya, mji utakushinda ule.